Wiki iliyopita nchini kulitokea tatizo kubwa la kukosa huduma za mtandao wa internet na simu za kimataifa. Hii inamaanisha international voice, kulikosababishwa na kukatika kwa nyaya za mawasiliano baharini, hizi marine cables kama ambavyo tuliambiwa. Tatizo hili limeibua hoja kuhusu uhuru wa nchi kiusalama na hatari za utegemezi wa kampuni binafsi kunavyoweza kutikisa uwezo na uhuru wa nchi. Pia ukimya wa serikali juu ya hasara zilizopatikana kutokana na tatizo hili ni jambo jingine linalohitaji uwajibikaji zaidi. Serikali imekaa kimya, kuna watu wamekosa huduma, mabenki walishindwa kufanya kazi. Sisemi wananchi wa kawaida ambao wanategemea kuuza na kununua bidhaa mtandaoni. Kuna watu ambao wanafanya chakula delivery. Watu wamepata hasara sana, lakini hatuoni uwajibikaji kwenye hili. Tunahitaji serikali iwe makini kwenye hili na tunahitaji uwajibikaji. Itoke mbele, iseme, itoe neno, itoe tamko. Aidha, yapo maeneo mengi hapa nchini hayapati kabisa huduma za matangazo ya redio ya TBC au televisheni. Kuna wilaya 9 hazina usikivu wa uhakika wa redio kama vile Kilosa, Longido, Simanjiro, Wanging'ombe, Mbogwe, Kishapu, Madaba, Mpimbwe, Itigi, na usikivu katika wilaya 29 ni wa kusuasua. Tatizo hili ni kubwa zaidi kwa maeneo ya mipakani na mara nyingi wanasikiliza redio za nchi jirani. Inasikitisha, katika miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu wapo wananchi ambao wameachwa nyuma kiasi cha kutokuwa na uwezo wa kupata habari aidha ya simu, redio ama television. ACT Wazalendo tunatoa rai kwa serikali katika mwaka huu wa miaka na miaka ijayo ihakikishe mfumo wa mawasiliano kwa wote. Hii inazungumzia UCSAF unatengewa fedha za kutosha ili kuimarisha mtandao wa mawasiliano nchini. Pili, kufuatiwa na kukatika kwa nyaya za baharini, tunaitaka serikali kuwekeza kwenye njia mbadala ya satellite na kuwekeza katika tafiti za anga ili tujitegemee kimtandao kwa ajili ya usalama wa taifa.
Nukta TV.